Aya, watu wa Ol Kalou, Muriega. Muriega Rige. God is good and all the time. Asanteni sana. Tumekuja hapa leo na rafiki yetu Mheshimiwa Sabina Chege kuja kusupport Bwana Waiganjo kwa hii Paul Waiganjo Foundation. Na mimi nimeguswa na hii kazi ambayo Waiganjo wanafanya. Mnajua mimi hii ndio mambo ilinisaidia mpaka nikaanza nikakuwa mbunge. Nilikuwa na foundation kama hii inaitwa Sonko Rescue Team. Si mnaijua hiyo? Mumeisikia hiyo? Kwa hivyo mimi ningependa kumwambia Bwana Waiganjo, endelea na hiyo moyo. Uongozi unaanzia na mashinani pale grassroots, kusimama na watu, kusimama na watu yako, uendelee kusaidia watu yako. Nimeelezewa hii historia na Mheshimiwa Sabina Chege tukiwa kwa chopa kama tunakuja, nikasema hebu twende nikasikie. Mimi najua si Mkikuyu, lakini mabibi zangu wengi ni Wakikuyu, marafiki zangu wengi ni Wasapere. Pale Nairobi kama una Wasapere hakuna mahali unaenda. So mimi nimekaa na Wakikuyu vizuri miaka mingi. Hata kwa zile kura ukisikia Sonko amepata karibu 1 million votes, mingi zinakuwa kura za Wasapere. Tunaita Wasapere kule Nairobi. Roysambu nakuwa na over 90%. Kasarani over 90%, kwa sababu mimi sichagui, siangalii kabila. Foundation yangu inasaidia kila Mkenya, Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo, Mkisii, Mluya. Kwa hivyo mimi nimeguswa, na kwa sababu ya wakati mimi sitaki kuongea mambo mengi, lakini ni kuencourage rafiki yetu Paul, endelea na huo moyo, na ukiendelea hivyo the sky is really the limit. Kwa hivyo mimi nimefurahi, nimeona pia Mheshimiwa Sabina Chege amepeana contribution yake. Kwa hivyo nimeona huyu mama hii chakula akimaliza, nataka tupange what is next, asikwame. So kwa sababu ya hiyo, na mimi unajua ni mtu ya kusema na kutenda, nafanya mambo hapo kwa hapo, sawa sawa. Tutajadiliana na Mheshimiwa Sabina Chege na Waiganjo nini tutafanyia umama ikuwe permanent solution ya umaskini wake, asimalize hii chakula alafu arudi kwa shida. Kwa hivyo saa hii ninavyosimama hapa, nitachukua hii simu yangu, nataka huyu mama afunguliwe, hata kama ni biashara ndogo, hata kama ni kiosk kidogo, si ndio? Na kwa kuanzisha hiyo kazi, saa hii nitatumia Mr. Waiganjo 60,000 Kenya shillings through M-Pesa. Na unajua sisi ni watu wa kufuatilia kesi zangu, mimi siwachi. Niko na kesi za over 20 years na bado nafuatilia. Kwa hivyo napeana hiyo pesa saa hizi, na Mheshimiwa, I mean Mr. Waiganjo utaangalia ni biashara gani atawekewa. Akiendelea vizuri nitaongeza ingine 100,000. Kwa hivyo utanipatia namba yako, message ingia hapo sahi sahi sahi. Hakuna mambo ya kesho ama baadaye.
Aya, tũhũre rũcũnkũ rũhĩ rwega. Nĩ mwakena? Na ndekwĩharĩria, korwo nĩ ekwĩharĩirie. Ah. Aya. Rĩu ani we nĩ ũremirwo nĩ kũina